Waziri Mkuu wa Israel, Naftali Bennett, amemuonya mkuu wa Shirika la Kimataifa la Udhibiti wa Atomic, IAEA, kwamba nchi yake inajiandaa kutumia haki yake kujilinda kuzuia mpango wa nyuklia wa Iran. Bennett ametoa matamshi hayo alipokutana na mkuu wa IAEA Rafael Grossi mapema leo alipozuru nchini Israel. Bennett anarudia onyo hilo wakati wasiwasi ukiongezeka kuhusiana na mazungumzo yaliyokwama ya kufufua mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 kati ya Iran na mataifa makubwa duniani. Bennett amesema tayari ameweka wazi kwamba anapendelea diplomasia, lakini Israel ina haki ya kujilinda na kuchukua hatua dhidi ya Iran iwapo jumuiya ya kimataifa itashindwa kufikia makubaliano katika muda uliopangwa. Iran nayo iliapa kujibu mara moja hatua yoyote itakayochukuliwa na Marekani na mataifa ya Ulaya dhidi yake. Waziri Mkuu wa nje wa Iran Hussein alinukuliwa na vyombo vya habari vya serikali akitoa matamshi hayo mbele ya IAEA.